Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imeanza kuweka mfumo wa kamera za usalama barabarani ili kuimarisha utii wa sheria, kurejesha nidhamu na kudhibiti ajali zinazotokana na ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani. Amesema hayo alipokutana na kamati ya Baraza la Wawakilishi ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa iliyoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Machano Osman Saidi Ikulu Zanzibar.
Mfumo wa kamera za barabarani. Lengo letu ni kuleta nidhamu, maanake ajali zimekuwa nyingi sana, lakini si ajali tu, na uvunjaji wa sheria za barabarani. Tunajenga walkway za kutembea watu kwa miguu, unakuta mtu kapaki, au sehemu ya basi kusimama, hivi vyombo vya usafiri vya abiria vya umma, watu wamepaki, kashuka kabisa, anaenda kufanya kitu. Yaani ilikuwa hakuna nidhamu kabisa. Watu kwenye zebra cross, ile zebra cross hata hawaijui maana yake nini. Wanapita kama hakuna kitu. Taa nyekundu. Kwa hiyo lengo la huu mfumo ni kudhibiti madhambi yote, sio spidi peke yake. Madhambi yote, na faini ni kubwa. Sasa pia kilio cha faini kishaanza huko. Lakini tunataka watu warudi katika mstari. Maanake ilikuwa hakuna mwenyewe, barabara unafanya unavyotaka. Sasa nadhani it is time turudi. Maadamu tunajenga barabara mpya, tunaweka vituo vya mabasi, tunaweka traffic lights zitakuja. Sasa bila ya utaratibu huu madhubuti na faini kubwa, hii ni tabia tutakuwa hatuwezi kuidhibiti. Kwa hiyo watu mkisikia kilio cha faini vumilieni kidogo mpaka watu warudi kwenye mstari.
Nura Salum, Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.